Mtuhumiwa aliyekuwa akitafutwa tangu mwaka 2015 apatikana baada ya kuomba kazi polisi. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar. Moja ya kesi za kushangaza kabisa zilizowahi kutokea ni ya mbakaji mmoja huko Georgia, ambaye alikuwa akitafutwa na polisi kwa makosa mbalimbali mwaka 2015. Hatimaye amekamatwa baada ya muda mrefu. Na ripoti za kiuchunguzi zilidai kuwa alikuwa anatafutwa, lakini aliwahi pia kufanya kazi katika idara ya ulinzi na usalama jimboni humo. Kenneth Bowen mwenye umri wa miaka 24 alijiunga na jeshi la polisi ya wilaya Clayton mnamo Juni mwaka jana, lakini alifukuzwa kazi kwa miezi michache kwa kusema uongo kwa wasimamizi wake baada ya kuchelewa kufika kwenye mazoezi ya jeshi hilo Septemba 12 mwaka 2018. Ingawa Bowen hakuwa kwenye taaluma hiyo kwa muda mrefu, vielelezo vyake vya kuombea kazi vilikuwa muhimu sana kwa kukamatwa kwake. Mkuu wa polisi wa kaunti ya Clayton, Kevin Robert, katika mkutano na waandishi wa habari amesema Bowen anatuhumiwa kwa kufanya matukio 7 ya ubakaji na moja la unyanyasaji wa kijinsia baada ya kupatikana kwa ushahidi wa uhakika kumhusu. Afisa huyo amesema laiti kama Bowen asingeomba nafasi ya kazi katika jeshi hilo la polisi, ingekuwa ngumu sana mpaka kumkamata. Tukio hilo linadaiwa kuwa wakati uchunguzi ukiendelea, jina la Bowen likawa linatajwa mara nyingi na polisi bila kumuhisi kabisa jamaa huyo. Na hiyo ni wakati wahusika walipokuwa wakipiga simu kwa namba 911, lakini pia kutuma barua pepe wakiambatanisha na michoro ya picha ya kuchora kwa mkono mwaka 2016. Baada ya wachunguzi kulifuatilia swala hilo, waligundua michoro ya picha na maelezo aliyokuwa akiyatoa yanafanana kabisa na CV za bwana Bowen. Lakini pia waligundua kuwa Bowen aliwahi kufanya kazi katika jeshi la polisi jimboni humo na kisha kufukuzwa miezi michache baadaye mwaka 2018. Ripoti za kiuchunguzi zinasema Bowen anatuhumiwa kutenda makosa 8, makosa yote ambayo hayakutokea mbali na mahali alipokuwa akiishi. Mchizi Bowen amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa 7 ya ubakaji na moja la unyanyasaji wa kijinsia. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.